Sasa nikihesabu umri ambao nipo kwenye karate, huu ni mwaka wa 28. Ukinishika na kuachia shati, nabaki mwenyewe. Ukinikamata mwili na ufinya, nimeutoa jasho, nateleza. You see? Unajua karate ukicheza kupigwa wanasema unavumilia. Hutakiwi kumrudishia mwenzio kwa sababu lazima uwe na imani naye alivyokupiga. Unajua niliondoka kijijini kwetu muda mrefu sana. Nimerudi mtu mzima. Sasa watu wale ambao tulikuwa tunacheza nao zamani wadogo kabisa wanauliza hivi jamaa bado mchokozi?
Na mtazamaji wa TBC, bado tupo katika kipindi cha Jicho Viwanjani na tuko leo na Sensei Taifa. Tunazungumzia kuhusiana na mchezo wa karate. Sensei, sasa baada ya kutoka China kupata mafunzo yale, nini kilifuata?
Ndio. Baada ya kutoka China, kwanza kabla ya kurudi nyumbani tulipata maonyesho. Tulikwenda tulifanya maonyesho Addis Ababa, tulifanya na Asia kule, tulizunguka China, tukafika Hong Kong, tukaenda mpaka Afrika Kusini kwenye birthday ya hayati Mandela pia tulifanya maonyesho. Lakini nilivyorudi nyumbani, kitu cha kwanza nilikwenda kuanzia nilipoishia. Manake nilikuwa mwaka 2000 nilikuwa tayari nimeshaanzisha shule kule ya karate Bagamoyo. Kwa hiyo nikawa nimerudi kwanza pale kuanza kuitumikia, lakini kuendelea na sehemu zingine zingine kutoa mafunzo. Na 2006 nikawa nimeenda chuo kikuu Tumaini Arusha Makumira kufanya digrii ya kwanza. Kwa hiyo na kwenyewe kule nilianzisha tena klabu nyingine ya karate. Kwa hiyo nikawa nafundisha tena kule, nikawa nakwenda na Arusha mjini nafundisha. 2010 nilipomaliza 2009 digrii ya kwanza, 2010 nikawa nimerudi Dar es Salaam. Nilivyoajiriwa Makumbusho ya Taifa, nikaanzisha sasa 2010 nikawa nimefungua shule hii dojo ya hapa ya Makumbusho ya Taifa ambayo mpaka sasa hivi niko hapa na naendelea kufundisha. Kwa hiyo nimekuwa na mwendelezo huo wa shule, ingawa huwa mimi sichukui wanafunzi wengi na wanafunzi 25, lakini katika hao wanafunzi ninachokuwa nafanya nawafundisha kwa seti tofauti tofauti. Wa mikanda fulani wanakuwa na darasa lao, wa mikanda fulani wanakuwa na darasa lao. Nakuwa na mara moja tu ya darasa la wote ambao mkanda mweupe mpaka ambao wako mkanda mweusi, kwa sababu hapa mimi nina mkanda mweusi dani ya pili na mkanda mweusi dani ya kwanza, nina mkanda wa kahawia ambao ni brown belt ya tatu, nina blue tena bahati nzuri nina blue nyingine imepatikanika tu Jumamosi iliyopita tulifanya mtihani, alafu ni mdada, na ukikumbuke nikwambia nilipigwa na mdada.
Mdada.
Sasa na mimi nimeendelea kuplanti wadada waweze kufanya. Mimi huwa naamini sana ukisimama kwa wanawake na ukawaelimisha wako vizuri sana. Kwa hiyo ndio niko hivyo na naendelea mpaka sasa, naendelea kufundisha kutokana na mazingira ambavyo jinsi yalivyo.
Sawa sawa. Kwa yule mtazamaji wa kawaida ambaye tu anajua kuna karate na anafahamu kwamba kuna mkanda mweusi sijui wa mweupe na nini na mikanda hiyo mingine ya brown ya kahawia, tofauti yake labda turudi kwenye dai.
Ndio.
Dai sita sasa.
Dani tano sasa.
Dani tano.
Ndio.
Nini maana ya dai?
Okay. Dani ni kwa Kiswahili tunasema ni diploma ya karate. Ni diploma kwa maana mkanda mweusi na diploma. Kwa hiyo diploma ya kwanza, ya pili, ya tatu tunasema advanced diploma kama zilivyo shule. Alafu unapomaliza advanced diploma unakwenda kwenye master. Sasa kama mimi nina Master of Martial Arts, lakini kwa upande wa Master of Martial Arts in Physical Mentality and Flexibility ambayo nimeshaipata, lakini sasa nacho kwenda kukitafuta ni Master of Karate, kwa maana mwalimu wa walimu wa karate.
Wa karate.
Kwa hiyo maana yake ni kuwa shian. Baadaye labda kama naweza nikawa hanji, sawa, kama Mungu atajalia, kwa sababu pia hizi dani za karate zinaendana na umri pia, lazima watazamaji wafahamu zinaendana na umri. Kwa hiyo kuna mitihani ambayo tunafanya mkanda mweupe unakwenda kwa West Coast mpaka unakuja kukuta mkanda mweusi. Hapa katikati utakuwa umecheza si chini ya miaka 3 mpaka miaka 4, lakini kukuta hizi dani zinakwenda miaka 2, 3, 4, 5. Baada ya hapo unapata zile hana degrees tunasema za karate. Kwa hiyo unaweza dani ya 7, dani ya 8, dani ya 9 kulingana na utendaji wako. Lakini sisi kwa dani ya 5 kwa watu wa West Coast lazima ufanye utafiti, uandike, uwasilishe, watu waangalie ulichokiandika, wakifanyie majaribio, kikiwa sawa ndio unaweza ukapewa, kwa sababu utaweza ukafaulu practical. Lakini je, kichwa chako kinafikiria, kinaweza kuongeza kitu kwenye karate? Je, unaweza ukawa na wewe mmoja katika vitabu vya karate kwa kugundua kitu kingine? Kwa sababu unapokwenda ndani ya 7 8 ni mtu ambaye unakwenda kuwa na shirikisho, kwamba unaweza kuanzisha shirikisho la kwako. Sasa kama mimi naweza nikaita Taifa Shotokan Karate Association au Organization. Sasa nikianzisha hiyo, je, nini tofauti ambayo nitaiweka na mashirikisho mengine? Ndio hiyo kitu kubwa wanayoangalia. Kwa hiyo inakuwa ni alama yako wewe umeiweka kwenye karate.
Kwa hiyo tunaweza kuwa na mikanda yote mieusi, lakini tunatofautiana zile ngazi za elimu ya karate.
Ndio. Yes, za elimu ya karate. Yeah.
Aha, sawa sawa. Katika maisha yako ya kucheza karate, umekwenda Marekani, umekwenda Israel, umekwenda China, ni vitu gani ambavyo hutosahau katika kipindi hiki chote mpaka hivi sasa cha karate?
Nacheka kwa sababu nina changamoto ambayo kila siku naisema, hata wanafunzi wangu nimekuwa nikiambiwa mimi nimepigwa.
Hufichi hiyo.
Sifichi, yani sifichi. Na kwa nini sifichi? Unajua unapoficha huwezi kuwafundisha watu. Waeleze unaona kwenye sheria za karate kuna ile tunasema usiwe mwenye kujiaminisha sana wewe mwenyewe kwamba mimi najua kila kitu, kwa hiyo atakayekuja nitampiga. Hapana. Kwamba mwili na fikra vyo kitu kimoja, ninachokifikiria kichwani na mwili wangu ndio ufanye, ila nisijiaminishe mimi mwenyewe, niwe najua kabisa kuna mwingine anaweza akafanya kitu hicho hapo. Sasa mimi nilipigwa, kutokana na pale kupigwa kwangu nikarudi, kumbe nisijiaminishe mimi mwenyewe kwamba ninaweza. Nikarudi nikajifundisha na nikaweza, na nikarudi tena kwa yule yule alionipiga na mimi nikampiga. Kwa hiyo nikaona aha, kumbe nisijiaminishe, kuna kile ile ya mwisho nasema mafunzo hayana mwisho. Kwa hiyo kumbe mimi nijifunze zaidi ili niweze kujua zaidi na kupata unasema utimamu wa vile vitendo ambavyo navifanya. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo mimi kwa kweli nilivyokanyaga nchi ya Mao Zedong, hiyo ni changamoto ambayo ya kwanza nikutana nayo. Lakini pia nilipata bahati kusema kwangu mimi ilikuwa ni furaha kufanya sanaa tuseme kama za aina tatu kwa wakati mmoja. Nilikuwa nafanya ya Asia ya Japan, lakini nilikuwa nafanya na Kung Fu, lakini pia nilikuwa nafanya na sarakasi ya Mchina. Kwa hiyo hizo ni vitu ambazo nilibahatika mimi kuzifanya kwa wakati mmoja wakati nimekwenda. Kwa hilo naishukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali, kwa sababu unaona Watanzania tuko wengi, tulikwenda Watanzania 6, katika hao 6 tuliokwenda tumefanya sarakasi, lakini pia mimi nilitumia ile ile fursa kujifundisha na vitu vingine vya ziada ambavyo nilikuwa naona vitakuwa vina fursa mbele kwa kuwasaidia Watanzania wenzangu, ili at least na sisi kwenye hii michezo tuweze kwenda, kwa sababu nilipata exposure kwenda kwenye ile All Asian Game, yani nilikwenda niliona, nilikwenda kwenye tamasha la dunia la sarakasi niliona. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo mimi vilinisaidia sana kusogea na kuonekanika kama huyu. Lakini changamoto nyingine kubwa ambayo mimi nimeipata ni 2018 nilivyokwenda Marekani kwa mara ya kwanza. Nimekwenda, unaona unakutana na watu wapya, alafu bahati mbaya nilikuwa mweusi peke yangu, alafu Mtanzania peke yangu. Ni unaona hata mwanzilishi wa West Coast Shotokan Karate ni Marekani mweusi, lakini ameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo tumebakia sisi tu, wengine wa kutoka mabara mengine, lakini uanga wanaocheza pale unaona kuna Wachina, kuna Wajapani wako pale pale na mataifa mengine. Sasa changamoto ni kwenda kuwafundisha watu ambao hujawazoea, ndio kwanza umekutana nao, huwajui tabia zao, hujui na nini na nini. Lakini namshukuru Mungu nilifaulu kwa level ya watu wazima ambao wamenipita mikanda. Baadaye nikafundisha watoto wadogo, nikafundisha watu wa mikanda yangu na kusimamia mitihani wa dani ya kwanza, dani ya pili na dani ya tatu. Na ilitoka agizo kutoka kwa Shiani mwenyewe ambaye ndio rais na chief executive wa West Coast Shotokan Karate, ambaye ndio chief instructor, kusema huyu mtu ajajiwe kwa kuangalia vitu kama hizi. Kwa hiyo basi nilijajiwa kwa mtindo kama huo. Kwa hiyo hapo nilipata changamoto, lakini pia nilipata faida ya mimi kwa hii mkanda ambao sasa hivi watu wanauona, ambao mimi nimeupata kama sensei sasa na dani tano. Baada ya pale waliona utendaji wangu, kwa sababu walisema ametoka Afrika. Je, huku Afrika kuna watu wanacheza karate au anayo yeye kama yeye, kutokana labda na semina hizi, kwa sababu anatembea, anajifundisha, kwa hiyo anaweza peke yake. Kwa sababu kama anaweza kufundisha huku, basi na kule pia ni mwalimu mzuri, anaweza kufundisha.
Kule Israel ulikwenda kwa ajili ya nini? Ya mashindano ama semina?
Israeli nilikwenda kwenye vitu mbili. Israeli nilikwenda kwamba kwanza kama mgeni rasmi katika mashindano ya 25 na miaka 52 ya West Coast Shotokan Karate. Kwa hiyo nilikwenda kama mgeni rasmi, lakini nikatumia fursa. Mimi ni mgeni rasmi, afu mimi nafanya karate. Kuna watu wa umri wangu wanashindana, nikaona isiwe shida. Na mimi nikaingia kwenye bimu. Tulikuwa 8, tukawekwa kwenye makundi mawili ya wanne wanne, nikapenya, tukaingia nusu finali, nikapenya, nikacheza finali, nikapata trophy. Kwa hiyo na mshukuru Mungu nilipata hiyo trophy. Niliwakilisha vizuri nchi, lakini pia mimi ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kutoa medali kwa washindi, watoto, watu wazima ambao wacheza wakishinda, basi unaenda unamvisha medali, unamkabidhi kombe. Lakini baada ya mimi kukabidhi, nikakabidhiwa, afu na mimi nikakabidhi wengine.
Ukakabidhiwa na wewe
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha, lakini changamoto kubwa nyingine pia lugha kidogo kwangu ilikuwa ni tatizo, mtihani.
mtihani.
Kule wanaongea Hebrew zaidi kuzidi Kiingereza na vitu kama hizo, lakini ninachoshukuru karate ni lugha moja. Unaweza wewe ukawa unaongea Kiswahili tu hivi hivi kawaida, lakini ukiingia kwenye karate ukaongea lugha ya karate na wakakusikiliza na mkacheza na ukatoa maelekezo wakaelewa, mkamaliza kila kitu kikawa sawa sawa, kwa sababu karate si kuongea, karate ni kucheza. Kwa hiyo ukiongea, ukionyesha kitendo, wanafuata, kila kitu kinakuwa sahihi. Kwa mfano unaona mimi siwezi kusema labda kwa Kifaransa au nini, lakini nikimwambia tu mtu zenko zidachikama etei, basi wakifungua pa moja, hei, haya tutaanza Kijapani ni hei ha sing hei, wanaelewa. Inakuwa ni kitu fulani ambayo iko tu mwendelezo wake. Kwa hiyo sasa wenyewe unaweza wakahesabu kama Wafaransa wanaweza kuhesabu kikwao, Wataliano wanahesabu kikwao, sijui nani wanahesabu kikwao, lakini hata sisi tunaweza tukahesabu tu kwa Kiswahili 1 2,
Vile vitu vya msingi vyote vipo kwenye Kijapani.
vipo kwenye Kijapani.
Sawa sawa. Nimekufuatilia kwa muda kidogo hapa na kila ukifanya ile hey, unatoa sauti kwa nguvu. Inakuwa ni style ama ni lazima utoe sauti?
Asante. Kwenye karate tunaita kime.
Kime.
Kime na hara. Hara, unaona tumbo yangu? Yaani ni kitu itoke ndani. Kwa hiyo ni unaona mwili wangu. Kwa hiyo lazima nitumie hip. Iwe kusukuma teke, iwe kupiga ngumi, lazima nitumie hip. Kwa hiyo mimi kama nina kilo 50, huu mkono unapofika mwisho iwe kilo 50. Kama nina kilo 90, huu mkono unapofika mwisho uwe na kilo 90. Sio unafika mwisho na kilo 20. Sijafanya madhara. Madhara yangu lazima uje na uzito wangu wote. Kwa hiyo lazima nitumie hara na kime. Kime ndio hiyo unayosikia. Hai! Sasa hiyo peke yake nikifungua hivi hujanijua, nikiitoa wewe lazima ukimbie. Ni moja ya silaha, lakini ni kitu ambacho kinasema huu ni msisitizo na nimepata. Kwa mfano tunapokwenda kwenye mashindano ya karate ya kawaida, ukimshambulia mtu alafu hujatoa kime au hujafanya hiyo kiai, maana hii inaitwa kiai.
Toa kime.
Kama huja kiai atuhesabu point, maana yake hujafika. Kutuhakikisha sisi umefika lazima ukiai. Kama ni tunasema ni Jordan, hapa tunaita Jordan kwenye sura, au hapa wanasema chembe tunaita Chudan. Sawa, hapa tunaita Gedan, sio? Sasa kama mimi nimefanya Chudan nikisukuma, watu wanajua basi referee atasimama, atasema kama ni mwenye nyekundu au mwenye nyeupe, aka au au, atasema Chudan Zuki. Wazari atakupa alama kwamba tumeona na umetuambia imefika. Lakini ukipiga kimya kimya hivi, watu wataacha tu kwa sababu wanajua haijafika, hujaongea. Kwa hiyo ile sauti kwanza inaonyesha umefika, lakini pia ni msisitizo wa nguvu ambayo unaitumia, kwa sababu ukifanya here na ngumi iko hivyo hivyo. Yeah, na ngumi iko hivyo. Lakini ukitight mwili ikaenda ukatumia hara hipo ipo, watu ni sawa. Ndio maana unaona Wachina wanacheza ule mchezo wao unaitwa Tai Chi taratibu, sio? Sasa zile wakicheza unaona wanatumia nguvu, yani anasema chi power. Na ndio maana kuna mchezo unaitwa Qigong. Sasa sisi kuna kata tunacheza inaitwa Angesu, na yenyewe ni nguvu, yani upepo tu, nikitoka hapa ni alafu nikitoka tena. Kwa Kwa hiyo hapo nikiachia unajua nishaloa. Sasa ni nguvu unajaza. Kwa hiyo ni chi ukimaliza, na huwa kwenye kucheza hii lazima uwe umetoa shati. Yaani gia juu unaweka pembeni, watu waone mwili unavyozunguka na nguvu zinakukwenda na pumzi inavyotembea kwenye mwili. Kwa hiyo vitu kama hizo. Haya.
Sasa kwa sasa una makombe mangapi?
Kwa sasa hivi mimi nina medali nne.
Ama ni medali hizi 4 ambazo umezipata nje ya nchi zote?
Medali nne. Nje ya nchi zote. Mimi hapa kwetu nimecheza, lakini tuna medali zetu zile za kawaida ambazo tulikuwa tunapata, lakini huko ni zile ambazo unaweza kuziwekea alama na kuzirenki, kwa sababu nina ya Marekani, nina ya China, alafu nina ya China tena, alafu nina ya Israeli, ambazo zote zipo kwenye level juu.
Sawa.
Mimi nazihesabu kwenye level ya juu kwa sababu ndio zimenifanya mimi huyu Sensei Taifa, kuwa Sensei Taifa.
Kuwa Sensei Taifa. Sawa sawa. Tuje sasa leo mimi ndio kama nimeingia hapa siku ya kwanza, nimekuja hivi sensei, sijui hata moja la kuhusiana na karate. Nimekuja kwa mwalimu wangu tuanze karate. Kwa huyu mtu ambaye ana umri wa kawaida, umri wake umesogea kidogo, miaka 30, 35 na kuendelea, anataka kujifunza karate ya kujihami tu, huwa wanaanza vipi?
Ndio. Kitu ya kwanza kwenye karate lazima, karate ni dini, eh? Ni dini. Kwanza, kitu cha kwanza tunamfundisha jinsi ya kufungua na kufunga. Kwenye kufungua tunakuwa tunapata dakika 5 za meditation. Huwa tunakaa kimya wote, tunakwenda chini. Kuna kitu kinaitwa seiza, tunakwenda tunakaa chini, tunasema mokusumu, tunafumba macho, tunatulia hapo. Alafu mokusumiyame tutafungua, tutabou chini, otagan rei, shomen rei, kama ni kuna shia, ni shia ni rei, kama ni sensei, ni senpai, tutabou kutoa heshima kwake, tutasimama, tutafanya stretching ya kawaida, lakini hatutuweza kumpeleka kitu kingine. Kwanza tunaanza kumfundisha ni dachi, jinsi ya kusimama. Unajua karate inajengwa na jinsi ya kusimama. Ukishajua jinsi ya kusimama, karate unacheza.
Unamaanisha nini kusimama?
Manake tuna kwenye nani, kwenye karate, hiyo peke yake uliosimama inaitwa yoi, ni dachi hiyo.
Kama kawaida.
Ni attention, unaona? Mguu pande, mguu sawa, sio? Sasa mguu pande, attention, sio? Kwa hiyo hapa tayari tutamfundisha mtu kukaa hapa. Hapa mimi naweza kufanya kitu chochote. Ukija hapa nitaweza kukupisha. Ukija hapa nitaweza kukupisha. Sawa? Ukija hapa nitaweza kukushusha. Niko hapa hapa, ni hivi. Lakini nikikaa hivi au nikikaa hivi siwezi kufanya kitu, nitaondoka.
Huwezi kufanya kitu.
Kwa hiyo lazima tukufundishe jinsi ya kusimama kwanza. Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti za dachi au tunaita stance ambazo mtu atajifundisha. Kwa hiyo kuna kutembea na kusimama hapo hapo. Kwa hiyo mtu tunaanza kumfundisha kwanza kwa kusimama, afahamu jina la dachi yenyewe ambayo stance, lakini afahamu pia itaweza kumsaidia kwenye kitu gani na kufanya nini, na kwenye tukio gani. Je, sasa hivi nataka niruke, narukaje? Miguu yote miwili au mmoja? Sasa hivi nataka kutembea miguu yote miwili au mmoja? Je, naweza kusimamia mguu mmoja kushambulia na kurudi? Naweza kushambulia. Kwa hiyo lazima afundishwe stance. Kwa hiyo tunaweza tukaanza naye akabana mguu hapa, akasema hapa soko dachi, akafungua chini msubi dachi, akaja uchi dachi, akaja chiji dachi, akaja heko dachi.
Kwa tunafanya
Unabana hapa.
hapa hivi, alafu
Unasema hai soko dachi.
hai sokodachi, unafungua mushubi dachi, ukifungua ochi dachi, ukifungua achiji dachi, ukifungua heko dachi.
Alafu ukifungua mushubi dachi. Ukifungua uchi dachi. Ukifungua achiji dachi. Ukifungua hapa heko dachi. Au ndio tunasema yoi. Unaona kwenye karate wakisema yoi ni hapa, ni heko dachi. Sasa niko hapa. Maana mimi niko tension kwa chochote utakachoniamrisha.
Kwa hiyo hapa kwa kila kitu.
Kwa kila kitu, huku naenda, huku naenda, mbele naenda, nyuma naenda. Kwa hiyo kama hapa naambiwa niende huku, manake ni moja kwa moja tu hapa, pam, nimerudi tayari. Kama ni huku the same, pa, tayari. Kama ni nyuma, pa, tayari. Kama ni mbele, you see, lakini niko hapa hapa. Sasa ni vitu kama hizo. Kwa hiyo lazima afahamu hizi. Akishafahamu kwenye kusimama peke yake, baadaye tunaanza kumtembeza aweze kutembea, kwa sababu utakapokuwa unacheza baadaye kama unashambuliwa au kushambulia, lazima uweze kutembea, kwamba niweze kwenda mbele lakini niweze kurudi nyuma. Ingawa kwenye karate hatushauri sana na hatufundishi sana Mtu unaposhambuliwa kurudi nyuma, unaposhambuliwa lazima utoke pembeni. Kwa sababu je, kama kuna shimo nikirudi nimetumbukia. Lakini kama unaona hapa kuna hatua ya kusogea, ndio unaweza nikasogea, nikazuia au nikasogea lakini muda mwingi tunawafundisha watu kutoka pembeni. Lazima uweze kutoka pembeni ili anayekushambulia apite, kwa sababu ukirudi nyuma inakuwa shida. Kwa hiyo ni vitu kama hizo. Kwa hiyo tutaanza kumfundisha stance, baadaye tutaanza kumfundisha mikono, tunaangalia posture yake inakaaje, baadaye tutaanza kumfundisha block ya kwanza kabisa, block ya chini, down block au gedan barai. Tukitoka hapa tutaanza kumfundisha inside block ambao ni uchuke, baadaye tutamfundisha outside block ambayo ni sotiuke, baadaye tunamfundisha raising block ambayo ni ageuke. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo vinakwenda, baadaye knife block, short uke, hivyo baadaye taanza kufundisha kimoja kimoja, ippon, nippon, ippon, nakadaka ken, ippon ken, hivyo punch.
Katika karate ni lazima pia hii msamba, kuruka juu, push up za kutumia vidole, sijui hizi ni lazima hivi vitu vifanye.
Hapana, unajua ninafikiri ni mtazamo hasi wa watu. Unajua sinema zinatudanganya sana. Zile ni biashara na watu wanaonyesha ni kwa ajili ya kuwavuta watu na kuangalia kuona kitu cha ajabu. Sio lazima sana mtu akaweza kupiga push up hivi au hivi au hivi. No, weka palm kawaida. Ngumi yangu itakaa vizuri kwa kuikunja kila wakati na kuifanyia mazoezi. Mkono wangu utakuwa na nguvu zaidi kila wakati ninapotumia kucheza, kucheza, kucheza. Utapata nguvu. Msamba sio lazima, ni nyonga. Nyonga kama inaweza kufunguka na kupiga unapiga. Unaweza ukawa na msamba lakini usiweze kupiga mateke. Wapo wengi.
Kwa maana kama teke lazima liwe juu.
Teke. Sasa wengi unaona anafanya msamba. Msamba kwenye karate ni kiongezeo kidogo sana. Kidogo sana. Kwa sababu kuna wengi mimi nawafahamu na wanafunzi wangu wengine mwafundisha, anaenda chini hivi anakaa na hivi. Ukimwambia nipigie hapa anaishia hapa. Yaani wewe ukimwambia nipigie hapa, wewe weka mikono hapa, ujue teke itapiga hapa. Haitopiga hapa. Kwa hiyo ukishangaa unaweza kusikia amekukanyaga. Kwa hiyo sio lazima sana kufanya msamba, isipokuwa tu nyonga kama inaweza kufunguka, stretching ndogo ndogo, ukiweza kukaa na kufuata taratibu zake. Kwa sababu mateke kupiga na principle zake. Ukikosea kupiga principle utaona watakwambia utategua nyonga. Kama ni side kick lazima ni train wakati niko kwenye side. Kama ni front lazima niwe front. Kama ni back kick lazima niwe kwenye hiyo form. Nikikaa tofauti nitakaa chini nitashindwa kupiga. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio lazima mtu lazima awe push up umetengeneza. Wanasema hizi nako sio? Lakini sasa kwenye karate tunaita seikeni.
Lazima uone knuckles.
Seikeni ndio zinatumika kupiga ngumi. Unaona, labda nitoe somo kidogo. Mkono huu jinsi ulivyo wa binadamu hivi, jinsi ulivyo hivi. Hapa na hapa ndiyo tunatumia kwenye kupiga, lakini sio hapa na hapa. Nikifanya push up ukaona mtu amejaza hapa na hapa, amejaza na huku, huyu anaukaribisha upofu, kwa sababu hii ni nerves inayoenda kwenye macho. Kwa hiyo kwenye muda tu fulani utaanza kuona jinsi yako ya umbali wa uono wako unaanza kuwa hafifu, ni kwa sababu umeua.
Unakuwa hafifu.
Sasa mtu wa kawaida tu akikunja ngumi utaona hivi vinatokeza. Yaani ukikunja tu ngumi pa utaona mtu vidole vinakaa hivi. Kwa hiyo tunapofanya mazoezi kuvirudisha ili vikae sawa na sawa, ili sasa tuwe tunapata uhakika wa kupiga. Kwa hiyo ngumi yoyote kwenye karate tunapiga kwa kutumia saikeni. Hii ndio itafanya madhara. Ndio maana unaona tunafanya push up tukiweka ni hivi ni hivi, kwa ajili tu ya kupazoesha kidogo, paongezee nguvu, pakakaa vizuri, ukigonga sehemu pasivimbe, kwa sababu unakuwa unapofanya push up unapatilia uzito. Kwa hiyo na penyewe panajengeka. Kwa hiyo hii ni sehemu salama zaidi kufanya push up kuzidi hapa. Hapa unaharibu macho. Sasa unaona mtu ameyajenga, amejafu, sasa unakutana naye Kariakoo anatembea kama zombie hivi anataka kupaa. Ili wote mkimwangalia mseme ah, huyu jamaa anaua. Hapana, hazisaidii kitu.
Sasa mimi nashukuru sana kwa muda wako na kunionyesha namna ambavyo karate inavyochezwa, japo kwa ufupi, lakini na bila shaka nitakuja tena kuja kujua kwa undani zaidi.
Ayos. Ndio.
Nikushukuru sana kwa hili.
Ayos.
Hayo.
Arigatou gozaimasu.
Hai, domo arigatou gozaimasu.
Ayos.
Mtazamaji wa TBC, huyu alikuwa ni Sensei Taifa ambaye tumezungumza naye kuhusiana na mchezo wa karate, ambao yeye basi ni mwalimu ambaye anafundisha mchezo huu hapa katika dojo hii ya Makumbusho ambayo ipo katika Makumbusho ya Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa TBC kuwa nami muda wote huo hadi wakati mwingine. Usisahau Jicho Viwanjani wakati ujao siku ya Jumamosi kama hii, na Jumatatu huwa ni marudio kama utapata. Nani mwingine utamjua, taarifa gani ambazo utakuwa huzijui wewe kuhusiana na mchezo fulani, basi wewe ungana nami katika kipindi hiki.
Viwanjani. Asante sana na kwaheri.